Ndugu zangu wapendwa wangu, kipindi hiki kanisa liko katika mazingira magumu sana, tofauti na miaka yote iliyopita. Hali ya kanisa la leo iko tofauti sana na miaka iliyopita, tofauti kubwa sana. Kipindi kilichopita na kipindi hiki, viwango vya watu kumpenda Mungu na kupenda kumpendeza Mungu ni tofauti sana. Siku hizi watu wanafurahia uongo kuliko kweli. Ukiwahubiri watu, kipiga injili za uongo, alimradi watu wafurahi, watu wanapenda sana injili za namna ile, tofauti na zamani. Zamani ulikuwa ukimwambia mtu hii ni dhambi, anakuelewa. Acha hiki, anakuelewa. Siku za leo tuna kazi kubwa sana. Leo hii ukimwambia mtu na kuombea uende Ulaya, na kuombea upate pesa, si ndio injili ambazo zinafurahisha? Watu wanapenda sana vitu ambavyo ni vya msingi vya neno la Mungu. Watu wanavichukulia kwamba hivi ni vya kizamani. Wanapenda vitu vinavyofurahisha. Mimi ningependa niseme kitu cha namna hii. Kama umekusudia kwenda mbinguni, kama umemaanisha kuokoka na unatamani kwenda mbinguni, ningependa niseme leo, kubali uambiwe ukweli, hata kama ukweli wenyewe haufurahishi. Jamani, nimeeleweka ninachokisema? Kubali uambiwe ukweli, hata kama ukweli wenyewe unaumiza. Ukweli haufurahishi, lakini kama ndio ukweli unaoponya, kubali. Wakati mwingine unaweza kukuta nesi anamchoma mtoto sindano, utafikiri huyu nesi hana huruma, lakini kumbe ndio uponyaji wake. Kanisa la kweli leo ni lile ambalo linapenda kuambiwa ukweli, hata kama ukweli wenyewe haushangiliwi, haufurahiwi, haupendwi, lakini kama ndio ukweli, watu wa Mungu waenda mbinguni, wanaupokea jinsi ulivyo na wanatembea katika huo kwa jina la Yesu. Kila mmoja anapenda injili tamtam. Yeremia 5:30 na 31 tuwekee kwenye screen. Yeremia sura ya 5 mstari wa 30. Jambo la ajabu la kuchukiza. Naomba tuende pamoja. Jambo la ajabu la kuchukiza limetokea katika nchi hii. Ehe. Manabii wanatabiri uongo. Tunaenda pamoja. Turudie mstari wa 31. Manabii wanatabiri uongo na makuhani wanatawala kwa msaada wa hao. Alafu na watu wangu yawe namna gani? Yaani waende ya uongo uongo. Watu wangu wanapenda mambo yawe hivyo. Alafu anamalizia nini? Nanyi mtafanya nini mwisho wake? Watu wa Mungu, Bwana tusaidie sana. Tumeambiwa manabii wanatabiri nini? Wanatabiri nini? Alafu na makuhani sasa, yaani maaskofu, wanapenda mambo yawe hivyo. Kwa nini? Ili wapate riziki zao. Lakini mbaya zaidi, makuhani wanatawala kwa msaada wa hao manabii. Alafu na watu wangu wanapenda mambo yawe hivyo. Yaani watu wa Mungu leo wanapenda watabiriwe uongo, wanapenda wahubiriwe uongo, na uongo ukishasemwa sana unaonekana ni ukweli. Naona Prado yako inakuja, naona tiketi na visa inakuja, naona unaenda Ulaya sasa, naona unaanzisha duka la jumla jumla. Si ndio injili zinazofurahisha? Na ukihubiri injili za namna hiyo, watu hawakai kwenye viti, wanashangilia, wanasema amen, amen, sema baba, sema amen.
Kumbe ni manabii. Manabii pia tafsiri yake ni wahubiri. Wachungaji wanaohubiri wanatabiri uongo, na makuhani wanatawala kwa msaada wa hao. Maana mkishatoa makuhani matumbo yanajaa. Lakini mbaya zaidi, na watu wa Mungu wanapenda uongo uendelee. Kanisa la kweli tutafanya nini mwisho wake? Mimi ningependa niseme na PCCT Tegeta, wa baba kwa wa mama, vijana kwa mabinti, tukatae uongo kwa jina la Yesu. Tukatae uongo kwa jina la Yesu. Hatuwezi kutabiriwa kwamba tutanunua magari, tutajenga majumba. Kuna kanuni, si ndio? Kuna kanuni. Nisije nikakwambia unakwenda Ulaya, naona unapanda ndege kwenda Marekani, una ndugu Marekani? Huko Ulaya unaenda kufanya nini? Naona unajenga gorofa, unajenga gorofa kweli, naona sema ame ame, wakati hata baiskeli yenyewe hauna. Lazima tukatae uongo kwa jina la Yesu aliye hai. Kila uongo na utabiri wa kwetu unakuja kwa sura ya kutufurahisha, na mimi ningependa kila atakayenielewa niseme amina, ya kwamba lazima tukatae kwa jina la Yesu aliye hai. Lazima tukatae kila namna ya uongo kwa jina la Yesu aliye hai. Tusimame katika kweli, na ile kweli itatuweka huru. Isaya, twende haraka haraka. Isaya sura 30. Isaya 30 mstari wa 9 na wa 10. Naomba tusome wote. Kwa maana watu hawa, twende pamoja. Kwa maana watu hawa ni watu waovu, watoto wasemao uongo, watoto wasiotaka kuisikia sheria ya Bwana. Wawaambiao waonaji, msitoe unabii wa mambo ya haki. Tuambieni maneno, tuambieni tena, tuambieni maneno laini. Hubirini maneno. Na ninyi mko tayari tuwahubiri maneno laini tuwadanganye danganye? Mko tayari tuwahubiri maneno laini tuwadanganye? Kuliko kuambiwa maneno laini ya kudanganya na kuambiwa maneno magumu lakini ya kweli, unachagua yapi? Ongeza sauti nikusikie. Lazima tuhubiri maneno magumu. Wakati mwingine unaweza ukahubiri unasema washirika ninasambaza, washirika sipati watu, lakini kwa wale waliokusudia kwenda mbinguni, hata ukiwaambia maneno magumu lakini ya kweli yenye msingi wa neno la Mungu, wataendelea kukupenda mchungaji wao, wataendelea kukupenda mhubiri wao. Kizazi hiki tumekuwa na kizazi kibaya ambao wanawaambia manabii, msitoe unabii wa mambo ya haki, msitoe unabii wa mambo ya haki, lakini tuambieni maneno laini. Fredrick Simon sijaitwa kuhubiri injili laini ya kufurahisha. Nimeitwa niambie watu wa Mungu ukweli, niwaambie watu wa Mungu ukweli, na ule ukweli ndio unaoweza kuwaweka watu huru. Piga kelele, sema amen. Niko kwenye kipengele hiki cha kwanza kwamba usipende kushabikia nini? Uongo unaofurahisha. Kama unanielewa vizuri sema amen. Hebu tuangalie Yeremia sura ya 6:14. Yeremia 6:14. Yaani watu wanapenda mambo laini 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 laini. Watu wanafurahia kuambiwa maneno matamu matamu matamu. Yaani unafikiri kweli ni mtumishi anahubiri kwa sababu naye anatumia Biblia kama hii yangu, naye anaimba nyimbo za tenzi kama hizi za kwetu, tunasema basi huyu ni mtumishi wa Mungu. Kumbe ndani kuna sumu. Biblia inasema nini? Yeremia 6:14 nasema, tusome wote. Wameiponya jeraha ya watu wangu kwa namna gani? Rudia tena, wameiponya jeraha ya watu wangu. Anayesema ni Mungu mwenyewe.
kwamba watu wa Mungu wanaponywa majeraha yao kwa juu juu tu. Wanaambiwa nini? Wakisema amani, amani, wala hapana. Wanakuambia pokea, naona daka, nimepokea, pokea, nimepokea. Unakuta kwenye makanisa mengine vituko, endesha gari lako, wanaanza hii baba na ndevu zake kabisa, hii. Alafu anatoka hapo anaenda kuomba lifti. Si vituko hivi? Wanaiponya jeraha ya watu wa Mungu kwa juu juu tu, juu juu tu, injili za juu juu tu. Wanawaambia amani, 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 Mungu yupo, utatendewa na wewe utapokea, kwa juu juu tu, lakini kumbe amani yenyewe haipo. Hebu mtukubali wana wa Mungu kwamba tuwaambie maneno ya kweli. Hebu mtukubali tuwahubiri injili ya kweli. Hebu mtukubali tuseme maneno hata kama hayafurahishi, lakini yawe ya kweli ya kufikisha mbinguni. Kama unanielewa vizuri, paza sauti yako useme amina, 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 amina. Je, ungependa tuwaambie na ninyi tuwatabirie mambo ya juu juu tu? Tuambie amani, amani, amani. Mungu anakwenda kukuonekania. Ni malaya, Mungu anakwenda kukujibu. Ni mvuta bangi, Mungu atakutendea. Wengine wanaita mpaka mchungaji anaitwa kwenda kuzindua baa kwa maombi, na anakwenda nasoma maandiko. Bwana taibariki kazi ya mikono yenu. Haleluya. Akapiga na kola, naombea na bia ziko pale. Uhuni. Mimi niliwahi kuitwa na mtu mmoja Kinondoni, baba njoo niombee, nikaenda. Nimefika nakuta hirizi kubwa hivi inaning'inia pale juu, nakuta kreti za bia zimepangana hivi juu. Nikamwambia ndugu, nimekuja kwa nauli yangu, ninarudi kwa nauli yangu, sikuombei, sikuombei, yani sikuomba. Nikamwambia kama unataka niombe, vile vidude vyote ninavyoviona teremsha nivichome moto. Na haya machupa yote ya bia, kulikuwa na kreti sijui ngapi zimepangana. Nikamwambia tutoe nje tuvunje vunje ili ubaki salama, nikuombe. Akasema hapana, siwezi, hizi ndio zinaniweka mjini. Nikamwambia siombi. Nilirudi, nilikuwa nimechoma mafuta yangu, nimeenda na gari, niliwasha gari tena nikarudi. Sikuomba. Kwa nini? Siwezi kumtabiria vitu vya uongo uongo. Lazima ukweli ubaki ni ukweli na uongo ubaki ni uongo. Leo hii wachungaji tunajitahidi kuwafurahisha washirika ili angalau na sisi mkono uende wapi? Kinywani, mtupende. Maana mchungaji ukimpenda, si ndio unatoa chochote? Kwa hiyo ukimsema sana mtu akikasirika, hata kahela kake hakupi. Kwa hiyo inabidi tuchakachue injili. Hey, unamkuta ni mlevi anakuambia pole pole, wewe utaingia kwenye uzee wa kanisa, utapunguza bia pole pole. Hivi unakunywa ngapi? Nakunywa 5, na upunguze wiki ijayo uanze kunywa 4, lakini nakubariki kuwa mzee wa kanisa. Ni ushetani umeingia kanisani. Sisi tunatamka, hatutaki kuwaponya watu wa Mungu kwa majeraha ya juu juu tu. Tunataka tuwaambie ukweli, wa kupona apone kwa jina la Yesu aliye hai. Na sikio lisilotaka kusikia ukweli, kama ni kufa, nikimbia liende kwa watu wanaohubiri uongo. Lakini kwa Fredrick Simon nitahubiri injili iliyonyoka, na wale walio tayari twende nao mbinguni. Nasema haya kwa jina la Yesu aliye hai. Unajua, mtu mmoja mimi aliniita, mtumishi mzuri tu mkubwa, kaniambia, Fredrick, unajua we kwa nini upati hela? Yeye alianzisha kanisa sijui limemaliza miezi miwili tu, akaniambia amenunua sijui haisi. Haisi zilikuwa 2 na bodaboda 5. Akasema unaona mke wangu na yeye nimeshamnunulia gari na mimi nina gari na haisi 2 zinatembea barabarani. Wewe tangu nimeanza kukufahamu kabla sijaokoka, wewe ni mhubiri, lakini kanisa lako hawakununulii magari, hawakufanyii makubwa na nini. Acha hizi injili za kuokoka, wewe piga fire tu. Nikasema sijaitwa kuwadanganya watu. Mimi Mungu ameniita niwaambie watu ukweli. Siku Nyingine akanipigia simu asubuhi tu, bado nimelala. Nikasikia simu inaita, nikapokea, halo, ni yeye. Tuliongea kama karibu dakika 50. Ananibembeleza, ananiambia, Fred, nataka nikusaidie na wewe kanisa lako watu wawe wengi. Ehe, na mimi napenda kweli niongezeke watu wawe wengi. Sema wewe si unaona mimi hapa watu wanafurika. Mimi nakupenda Fredrick Simon, askofu wangu. Na nilikuwa nampelekea pelekea na masomo fulani fulani hivi. Nikamwambia nisaidie bwana. Akasema tafuta 100,000 takupeleka Buguruni, kuna mtaalamu. Huyo mtaalamu ataleta msukule mpaka kanisani kwako, amdondoshe kanisani, na wewe umeshaandaa watu wa kurekodi, alafu baadaye atakupa nguvu, utauombea huo msukule, utapona. Alafu baadaye tangaza ushuhuda. Huo huo muujiza mmoja Fredrick, utajaza kanisa. Mnaona vishawishi tunavyokumbana navyo. Anasema uking'ang'ania kuhubiri injili ya kweli hautobozi kwenye maisha. Utapambana sana. Yaani kanibembeleza. Alivyomaliza nikamwambia, ndugu, katika yote tuliyoyaongea nashukuru kwanza kwamba unanipenda. Lakini mimi sijapewa wito wa kudanganya watu. Niko tayari kuambia watu ukweli. Watakaonitia moyo watanitia moyo. Watakaoona ninawakera wasinibariki wataacha. Lakini kweli ya Mungu itabaki ni kweli. Kwa sababu nitatoa hesabu wale watu ambao Mungu ameweka mbele yangu. Iko siku nitasimama kizimbani kwa Mungu, kwenye mahakama ya Mungu. Nitajieleza, nitasema nini kama nimewadanganya? Ni afadhali niseme ukweli, pengine kuna watu Mungu akawapa neema wakanielewa. Napenda wana wa Mungu, kanisa letu tusimame katika kweli. Vituko vimekuwa vingi. Ukianza kukimbia huku na kule na kule na kule, utaingiwa na roho ya Kaini ya kukosa makao. Tulia, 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 ili tukuongoze katika kweli. Tulia, kama ni kukukemea, kubali. Wewe Mungu amekuweka hapa, tujitahidi tushikamane, twende wote mbinguni. Kama unanielewa vizuri, sema amen. Simeshasikia watu wanasema, jamani, hakuna kuokoka duniani, mwili hauokoki, kinachookoka ni roho. Simeshawahi kusikia injili za namna hiyo? Mwili hauokokagi, kinachookoka ni roho. Hizo ndio injili za kuponya majeraha kwa juujuu. Lazima tukatae kwa jina la Yesu.